Unajua kuna kitu moja tena it makes sense. You guys tushikanishe dots.
Hakuna cha kushikanisha dots hapa.
Mimi, let me say something. Eh? Unajua umeongea nikakusikiza nikakusikiza nikakusikiza. So let me talk. Eh? It is my time. Eh? Guys, amesema mimi ndo napeleka kwa Mama Shiba. Mimi Mama Shiba.
Unapeleka kwa kina Shiba na unapeleka kwenyu.
Let me tell you something. Mama Shiba, mimi mwenyewe since the time
Hello, pokea simu inakiriza. Hello, uhali gani nakuuliza mama, habari gani mimi nasikia baby, ahadi zangu ndazijatimia, nang'ang'ana kimziki la sijafika, leo kesho unitegeza muitafika, tia moyo foleni ndefu mda utafika, usije ukate tamaa baby nitafika.
We niombe hali yangu iwe sawa, usigome we swali niwe sawa. We niombe hali yangu iwe sawa, ila usigome we swali niwe sawa.
Sema kweli, safari hii tulikoanzia ni mbali, kiangazi, masika, mawingu kubadili hali. Nikiteleza sijaanguka, nishikilie tupambane na hali. Ni mengi tumeyafanya, kutaka msamaha tukaswali.
Yuzi Beverlyn. Nakuambia hapa ni kivumbi. Hii nilimwambia inashika kama socks mpya. Pa! Wah, kumbuka this is the Triple S story and of course I'm Stano. Go follow me pale Instagram, Stano_PastaShow. Uniambie what do you think about the whole saga, because ni kivumbi, kuna waka, kuna tesa, kuna waka moto guys. Season 2 ni kubaya, ni kunoma. Wah! Wah! Guys, I'm having these two guys on this set and I'm telling you, part 3, a warning. No diverting attention, right?
You should be telling her, not me.
Beverly, no diverting attention, right?
Hey, tell this drama king over here.
Direct to the wedding. Either it's happening or it's not happening.
Inafanyika.
Direct to the wedding. Yuzi, direct to the wedding. First, where is Steve?
Okay, Stano.
Where is Steve?
Yuzi, are you ready to speak or I speak?
You have been asked a question. Mi naingililia wapi kwa swali, madam? Si mi najua Steve is not in Kenya.
Ako wapi?
Should I tell you? See, you are calling yourself the wedding chair, so you should be knowing more than me.
You have nothing to say. No ndio unasema wedding chair. As a brother unafaa kujua kwenye yako. Okay, let me tell you.
Okay, wacha nimuulize swali, a very simple question and a very authentic question because he is my brother's katai. But my question is, should I be following him mpaka kwa choo?
Security, security, control for me the clowns, please. It's so noisy.
Eh? Nafaa nimfuate mpaka kwa choo. Haizi kuwa na privacy yake ati because I'm the brother. Akienda choo ndo huyo mimi niko hapo. Akienda wapi I'm there.
You are not a caring brother.
Because I'm a
Doreen sijui unasema ulimtuma. Tena ulikuanga Doreen is missing. Mwenye anajua Doreen kwenye yako na alienda na gari yangu. Mlete.
By the way, umeendea gari?
I told her to go for it, not me, because mimi si mimi niliacha.
Nimesikia hapa kwa previous interview akisema gari aliacha na ndizi bro.
She told me on my show.
Hiyo gari sasa inanuka
The morning aliniambia hivyo.
sijui nitaita aje.
That is why I say that mimi
Na alisema pia kuna kuku alisahau hapo. Sasa hiyo kuku imeoza.
nilisikia kitu kama sasa unajua mtu kama huyo pia yeye mnafaa muelewe. Mtu kama huyo surely.
Umeendea gari?
Okay. Ah, mimi nimwambie ende. Sio kama you watched my show.
Tano, hata kushinda ukiuliza sijui ukibeat around the bush. He's not a caring brother. Ndo huyo hajui kwenye Doreen alikuwa ameenda. Nimemtuma. Doreen ako missing. Sasa juu kwenye Steve ako. For your point of correction.
Okay. Okay, nikuulize swali. Na hii swali ni Stano unijibu in specific, not her. Yes, ni brother yangu sikatai. Okay, to be a caring brother. Nafaa niwe namshika hivi, brother yangu kuja, brother yangu kuja. Kila saa akienda choo ndo huyo, enda choo, merudi.
Ukienda wapi nimfuate because I'm a caring brother.
So akikosa kwenda kwenye ulikuwa umeenda, unasema ako missing.
I didn't tell you to answer. I didn't tell you to answer.
No, I'm answering 'cause I'm answering for my audience.
Nimeuliza Stano. Nimeuliza Stano.
Okay, Stano nijibu.
Stano, nafaa niwe namfuata like a kid. Akienda nijuange, "Bro, umeenda wapi? Bro, huyu ni mtu mzima, nisifai kumlimit." Yaani mtu mzima anafaa kumake.
Na mbona basi ka ufai kumlimit, mbona kuja hapa kwa show anze kutuuliza kama tumeona Doreen? What's that? Ukani mtu mzima, okay. Sasa saa hii umeelekea sasa kusema Steve is missing.
Unajua kitu moja.
Mwenye ameona Steve amlete. Hivyo ndio unaelekea. Hakuna kwingine unaelekea.
The issue of Doreen, I myself
Stop diverting attention. Please.
let me tell you something, Stan.
No beating the corners.
Let me tell you.
We are direct to the wedding.
That one is kind of funny, but let me tell you something about the issue of Doreen.
Where is Steve?
Me myself, mi ndo nilituma Doreen go home. So nilikuwa na rights ya kujua kwenye Doreen ako because I'm the one who sent him. Ha, sorry. Umenipata? Mi ndo nilimwambia Doreen go home direct, and even my audience hapa hivyo naweza kuambia I'm the one who sent Doreen home. Umenipata? So about the issue of Steve, mimi sikumtuma. Yeye ni mtu mzima, ana make decisions zake. Hata okay, a question to that extent, hadi wakikula ni mfano nimuulize Steve, umekula nani leo? Umekula na nani? Umeget? So Steve ni mtu anafaa kumake, ni mtu mzima. Mimi kitu nilimwambia, let me finish my point.
Yuzi, grow up. Yuzi, grow up.
Let me finish my
Please, please, please.
Yuzi, grow up.
Please, please.
Grow up. Kati ya wewe na Steve na Doreen nani mkubwa? Grow up. Grow up.
Amemaliza juu hata sijasikia amesema nini.
Hata huwezi sikia. Huwezi sikia. Huwezi sikia.
I was saying something, eh? Steve ni mtu mkubwa, umenipata?
Ongea point yenye ukweli, wacha kushinda ukibeat around the bush.
Na kukua
You're beating around the bush too much.
how much are you paid to come here? I pay you guys.
I'm paid by who? Or are you the one who's paying me? Ama nalipwa na nani? Kuna pesa yenye unanipeanga wewe?
No, no, please, please, please.
Kuna pesa yenye unanipeanga?
Ah, please. Ah, tafadhali. Ah, please, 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 please. Ah, no, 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 please. Please, please, please. Please, please, please.
Kuna pesa yenye unanipeanga?
No, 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 please.
Unanilishanga?
Please, please.
Yuzi, unanilishanga?
Ah, please. Ah, no, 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 please, please. Ah, please. Have a seat, have a seat, please. Have a seat, have a seat. No, no, no. No, please, have a seat.
Unanilishanga?
Have a seat. Have a seat, please. Have a seat.
Unanilishanga? Tipia kuna pesa yenye nimelipa unipe.
Have a seat.
Uko na pesa ngapi hizo? Sasa siwezi taka pesa zako. Nonsense.
Shida. Amemaliza. So that I talk, ah. Unajua ni vizuri tuwekelee fact. Amemaliza shida.
Gani? Fact yenye juu kwenye brother yako ako. Okay, let me tell you. Juu juu na hakuna point yenye una make. Juu hizi visanga zenye uliletea brother yako sijui za kina Karo sijui Sharon. Nilimwambia ondoke hizo visanga zote. He's in London. Umesikia? Brother yako ako London.
What do you mean?
These people, this one. Ati anajiita brother yake. Hata labda anaweza mham. Yeye ndo anamletea hizi stories zingine. Nilimwambia ende London.
Steve is in London. Steve is in London.
Steve ako London. Na wedding bado inafanyika on 23rd. Na venue iko Thika. Tuone wenye wanataka kusimamisha harusi. Dowry tunapeleka date 9. Kwa hivyo utarudisha hizo madowry zako
Date 9 mwezi gani?
April. Na harusi inafanyika 23rd April. Hizo madowry zenye unashinda hapo ukisema sijui nini utarudishiwa before tuende. Because they cannot accept our dowry.
What is Steve doing in London?
Anatuliza akili juu ya watu kaa hao.
No business.
Hakuna biashara. Vacation. Atulize akili.
Na wako na nani?
Ako peke yake. He needs time alone.
Who advised him to take that nini?
I did.
My question too.
Yeah?
I did.
My question too. That is my question.
I did. Utafanya. I'm the one who did it. Nyinyi si ndo mnawaletea sijui nini. Nilimwambia asitingike. Asitingishwe na watu kaa nyinyi.
So what is the solution of all this sijui London thing? Solution is
Steve is in London.
Steve is in London.
then what are we expecting?
Then what? So unataka kumuua ama unataka kumfanyia nini? Juu hutaki harusi. Sijui what are we expecting?
Hata sijaipata brother anaongea hivyo. You call yourself a brother. Anyway, brothers ndio hawa. Si ndio brothers ndio nyinyi? Brother, brother indeed. Na for your information, nimesahau the best part. Unaona date 16 April kuna suti yako. Umesikia? Unasimamia harusi. Hiyo yenye unakataa? All clothes zitakuwa zimemalizika by 16. Kuna suti yako na kuna mwenye mna walk na yeye down the altar. So hiyo nyenye nyenye, kuna partner wake kando, atajua hiyo siku.
Wanawaka na nani?
Ate nyenye nyenye kama mama hapa.
Who is the MC? MC amepatikana ama ni chipping?
You can chip in if you want, cause lazima kukue pia na assistant.
I want to be the main MC on that wedding.
Hey, hata venye mpaka unaangaliwa. Kwani hutaki uamini harusi inafanyika? We, are you dreaming?
No, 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 please, please.
No, I'm not beating him.
Usiguze mtu, usi address mtu, usimguze.
Are you dreaming? Are you dreaming? Si ndoto, harusi iko. Umesikia sana anataka kuwa MC. The big MC. Suti yako iko ready.
I'm listening. I'm listening.
Suti yako iko ready mwanaume. You're listening, you can talk. Nimemaliza. Ama sana ulikuwa na swali lingine concerning the wedding?
Who are the parents?
That is my question. Hapo ndipo sasa nataka kuingililia, wacha ajibu.
Wazazi. Wazazi wa Shiba wako na wazazi wake watakuwa. I will organize that.
That is something that is not going to happen, my brother.
Utadu.
Okay, let us wait and see. Okay?
Do the action that you can do as a man.
Let us wait and see. Nilikuambia if
Your parents won't be available.
I'm 100% sure. Na wacha nikuambie kitu.
Never be sure of something until it happens. Never be sure of something until it happens. Ni umewahi kuwa sure of it happen 100% sure. Never be sure of something until it happens. They will be there. Sawa? Unaona hiyo njia yenye unatry kupitia, unaenda tunafanya hapa, unaenda unawaambia, msiende. Au huyo Shiba ni mbaya. Hatumtaki kwa hii familia. Si alinikataa. Hiyo Shiba ni mbaya. Shiba will be your sister-in-law.
Ni shida ni. Amemaliza.
Nimemaliza. Chukulilia kameme.
Okay, where were we? So that I continue. Stano.
Amesema utakuwa na mtu wako. Umeshatafuta mtu wako
Nikuwe naye wapi?
au kusimamilia wedding.
Si labda nikuwe na mtu wangu kwangu.
Yeah?
Si labda nikuwe na mtu wangu kwangu.
Hautahudhuria.
Ah, there's no wedding.
Hakuna wedding ina happen.
Unajua hiyo part ya wazazi ndio nimegoja kusikia ni part gani. Nimegoja kusikia ni part gani ya wazazi ati watahudhuria the wedding. That is where I am. Unajua hii wedding vile wanaipressure, kuipressure, kuipressure. Ni kama wedding ndio wanafanya. Ni kama ndio wanafanya. Sasa Steve hata hawasikizani, hata hatujaona wakiwa na Shiba kwa set. Despite kwa set.
Steve will be back, but sisemi siku yenye atarudi.
Na sijakataa. Na mimi hata sijakuuliza.
Shiba alisema Steve akimface atamsamehea. Ama pia inakuuma, inakuwasha roho.
No, please don't touch anybody. Don't touch anybody.
Sinataka kuguza hiyo roho yenye inawashawashwa.
Usimguze.
Yuzi. Hiyo roho yenye inawasha.
Please, please, please. Eh?
Okay, let me hiyo roho yenye inawashawashwa. Utataka imelt ama? Wedding iko. Na Shiba alisema Steve akimface privately. Umesikia hiyo? Privately. Atamsamehea.
Not on air, not on camera. Acha endelee.
Is there any question, Stano? I would love to answer.
Umekosa mpaka words. Suti, ongelei kuhusu suti yako, hata ulizi ni akala. Ujui ni akala? Nikwambie ni akala. Okay guys, set inakuanga hivyo. But this man anakataa wedding ya Shiba na Steve. How? Guys, mnajua watu venye wanapendana. And huyu bado ako na feelings za Shiba. No wonder ana behave hivi. Mnaweza msoma, si mimi peke yangu naweza msoma. Msomeni, ako na feelings za Shiba. Feelings ako nazo. Acha kuniangalia ka cartoon. I'm not a cartoon by the way. I'm Beverlyn. Sawa. I am Beverlyn. I'm not a cartoon. Acha kuniangalia na hizo macho zako sijui zinakaa za nini.
Kuna part nagoja na nashindwa mbona mfiki.
Part gani siuongee? Siuongee. Ongea kenye kwa roho yako, toa yote.
Hebu muulize a very simple question. Has they talked to my parents? Because they say wedding must to happen. So hii wedding ni kama hii wedding ndio wamepanga. Yeye, Shiba, Steve, as in ndio wamepanga. Umeget point yangu?
Nikuulize one simple question. Ni nani anapelekanga dowry? Ni nani anapelekanga dowry?
So that one actually hiyo ndio kafani. Steve ndio anafaa kuongea hiyo stuff hapa, si wewe.
Ni nani wanapelekanga dowry? Ni nani wanapelekanga dowry? Mbona hutaki kujibu? Ni kucheka unacheka. Basi kane.
Sioni sense kwa hiyo statement.
Huoni sense?
Sioni sense.
Okay, my sense is ungejibu ungeona sense, but since hutaki kujibu, I will not put sense into that head of yours yenye sijui imejaa matope ama imejaa brain.
I was asking a question, a very good question. Have they talked to my parents? Na sijapata jibu.
When last were you at home, my dear brother? When last were you at home?
Nimekuuliza swali, sijakuuliza maswali peti peti.
I answer question.
A very simple question.
Na
Unajua you Kenyans mnanishangazanga sana.
kujibu swali kulingana na swali yenye umeuliza. Na jibu yangu ninakuuliza na swali. When last were you at home?
Wacheni kwanza niulize hii swali. Very critical. Kulingana na ule Rastaman mwenye alikuja pale, alisema anaitwa aje? Do you know that guy?
I don't know him. Sasa sijaimuona mimi.
Ile Rastaman mwenye alikuwa na Steve kwa kina Shiba. Alisema that Steve and Mama Shiba are not in good terms. Have you resolved that?
That one we resolved before Steve flied. Hiyo usiku ndo afly, hiyo usiku, hiyo usiku. We resolved that. And the other answer to Yuzi. Pia hiyo side ya mama.
What was the problem?
The problem is huyu mwenye mnaona hapa.
No. What was the problem between Steve and Mama Shiba?
Huyu ndo anaenda kupelekea Mama Shiba mauongo.
Unajua kuna kitu moja tena it makes sense. You guys tushikanishe dots.
Hakuna cha kushikanisha dots hapa.
Mimi, let me say something. Eh? Unajua umeongea nikakusikiza nikakusikiza nikakusikiza. So let me talk. Eh? It is my time. Eh? Guys, amesema mimi ndo napeleka kwa Mama Shiba. Mimi Mama Shiba.
Unapeleka kwa kina Shiba na unapeleka kwenyu.
Let me tell you something. Mama Shiba, mimi mwenyewe since the time of dowry, ile time nilimwambia na claim dowry, since that time, even Shiba said, even Shiba herself alisema, we have not talked to Mama Shiba. So, kusema ati oh, nilienda kwa Mama Shiba nikamwongelesha Mama Shiba, hatujaongea. Hata Shiba mwenyewe anaweza clarify, hatujaongea. So hizi story hata sizielewi,
Hauzielewi.
hata sizipati.
Hauzipati. Stano, you see this person is a huyu ni mtu cunning. Unaelewa mtu cunning? Hey, hey. Atakuingisha box. Akudanganye. What?
Ati atajifanya mpaka innocent.
Can we call Shiba? Do you have your phone? Tupigie Shiba.
Hakuna phone call.
Because it is good to scare from the horse's mouth, huh?
Shiba hajui story.
To scare from the horse's.
It is the mom who knows. What?
Okay, I have Mama Shiba's number. We can still call her.
Call her. Call her.
Let us see. Stano, do you have your phone here?
Let us call her.
Call her.
Yeah?
Wewe unapelekanga moshene.
Tusikie bit by bit of every information that is happening right now. Umenipata?
Wewe unapelekanga moshene.
Tusikuje oh. Mimi Mama Shiba sijaongea naye. Hata siwezi kuambia last seen 07.
Kidogo tu, kidogo tu. Let us call Shiba direct.
Exactly.
Shiba does not know this story.
Let us call Shiba. We want tunapigia kila mtu ama apatie mamake exactly.
Kama ako home, mwambie apigie mama yake.
Yeah?
Kama Shiba ako home, wacha apatie mamake basi.
Kama ako home.
Apatie mamake. See, that is the point. Because we are tired of this. Hatujui kwenye ametoka.
Ni wewe.
The wedding chair,
Wewe ndo unaharibu kila kitu, the destroyer.
call pigia Mama Shiba direct, huh?
The destroyer.
Because I want kama mzazi mwenyewe atadanganyana, haki ya nani? Naoga mikono kwa history yote.
Acha tuone.
Kama mzazi atadanganyana.
Yeye mwenyewe ndo alinamia na mdomo yake. Yuzi analeta shida, sijui dowry ifai kurudishwa, sijui kulingana sijui na mila na desturi. Yuzi the cunning boy.
Yeah?
Yuzi the cunning boy.
Nikupe namba.
Kidogo tu. Niko na namba ya Shiba hapa. Use.
Uko na namba Shiba. That is nice.
Yeah.
That is nice.
Let us call direct. Eh? I'm calling. Yeah?
Sasa tuone kama atashika hiyo simu.
The person you have called is not reachable.
Na aseme ukweli.
She is off.
We will notify you when the mobile subscriber is
Niko na namba ingine
Yeah?
back.
07, hata niko na namba ingine ya Shiba
If you wish to
Sikia, sikia.
0700.
Guys, sikieni, ako na namba zote za Shiba. Meaning bado anampenda.
Yeah, this is the number.
Yeah?
Yeah, you
Bado anampenda.
Na mbona hii namba uko nayo off?
call number, call number.
Mbona uko nayo off?
Sikia, bado anampenda.
Because kwani namba juu nilishika that time nafaa ni delete kwa kichwa.
Anampenda.
Yeah?
Tijuu tuliachana. Nafaa ni delete kwa my friend.
Pia iko off.
Not be reached. Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa.
Umepeleka wapi Shiba? Umepeleka wapi Shiba?
Sorry, subscriber
I see you are the wedding chair, so you should be knowing.
Umepeleka wapi Shiba?
cannot be reached.
Si amesema Shiba.
Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa.
Umepeleka wapi Shiba? Hebu sana hii simu yako.
Inaingia.
Hebu ni unlockie.
The other one is also off.
Let me try it myself.
The other one is also off.
The person you have called is not reachable.
Hey. Umepeleka wapi Shiba?
No, please, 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 please. Please, please. No, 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 please. Ah, please, please. Please, please.
Umepeleka wapi Shiba?
Ah, no, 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 please. Please. Please, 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 please.
Umepeleka wapi Shiba?
Please. No, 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 please.
Umepeleka wapi Shiba?
Please, please. Please.
Shiba ako wapi?
No, please. Please, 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 please. Please.
Niambie Shiba ako wapi?
Ah, please. Please, where is Shiba? Please.
Shiba ako wapi?
Where is Steve? Have a seat, have a seat.
Nimesema Steve ako
No, please. Have a seat, please. Have a seat. No, please, please, please.
Shiba ako wapi wewe?
Ah, no, please. No, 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 please. Please, no. No, please, please, please. Please, please, please. Please, please. No, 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 no. Please, please. Please. Please, please, please. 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 No, please. No, please, please, please. Acheni, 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 please. Acheni, please.
Unanivunja mkono.
Please.
Do you know how expensive my watch is? Unanivunja mkono, si ndio?
Please, have a seat. No, have a seat.
Simama, wewe ni mwanaume, simama.
Have a seat. Have a seat. Have a seat.
Wewe ni mwanaume, simama, si unanivunja mkono.
Please.
Si unanivunja mkono. Niondoke ning'ang'ane na huyu mwanaume.
Simu yangu mumepeleka wapi?
Niondoke ning'ang'ane na huyu mwanaume.
Have a seat, have a seat.
I'm not sitting down.
No, no.
Huyu mwanaume ananifanyiaje mkono? Ako wapi Shiba? Ako wapi Shiba?
Ah, please.
Sikai mpaka niambie Shiba ako wapi. Shiba ako?
Shiba ako wapi? Where is Shiba?
Ask her. She should be knowing, huh? Hizi ni vitu anafaa kukuwa akijua.
Shiba ako wapi?
Kinapigwa.
Oh. Yeah?
Ni Mama Shiba.
It was still counting. Yeah?
Sikai mpaka niambie Shiba ako wapi.
Where is Shiba?
Muulize.
Where is Shiba?
I don't know.
Where is Shiba?
He knows.
Please, no, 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 please. Please. Please, please, please. Director, can you end this? Can you end this? End this, please. End, end, end.
Hello, pokea simu inakiriza. Hello, uhali gani nakuuliza mama, habari gani mimi nasikia baby, ahadi zangu ndazijatimia, nang'ang'ana kimziki la sijafika, leo kesho unitegeza muitafika, tia moyo foleni ndefu mda utafika, usije ukate tamaa baby nitafika.
We niombe hali yangu iwe sawa, usigome we swali niwe sawa. We niombe hali yangu iwe sawa, ila usigome we swali niwe sawa.
Sema kweli, safari hii tulikoanzia ni mbali. Kiangazi, masika, mawingu kubadili hali. Nikiteleza sijaanguka, nishikilie tupambane na hali. Ni mengi tumeyafanya, kutaka msamaha tukaswali.